Hello guys, welcome to Ahadi Show. My name is Joseph and leo tuko Kiriri University tukitaka kusikia maoni ya Wakenya kuhusu loyalty test. Hili ni jambo ambalo limeenea pale YouTube, watu wengi wanafanya loyalty test, lakini sasa tuko hapa sisi tukitaka kusikia maoni ya Wakenya kuhusu loyalty test. Mimi naitwa Joseph and maybe unaweza jitambulisha.
Naitwa Vivian.
Unasomea Kiriri ama
Ya, nasoma huku hivi.
Which year?
Niko 2.1.
Ushaisikia kuhusu loyalty test?
Ya.
Maybe ushaifanyiwa loyalty test?
Hapana.
Hujaifanyiwa?
Juu ya, sijaifanyiwa na si plan kufanyiwa.
Unaweza penda kufanyiwa maybe.
Azi.
And unachukulia je kuhusu loyalty test?
Loyalty test naona iko na both negative and positive depending na first nikisema positive, una get to know your partner kama ana cheat ama cheat ama reason like mna date for what in purpose in life. Kama watu wengi wanachukulianga like relationship, wengine wanachukulia serious, wengine wanachukulia kaa ni jokes. Halafu unapatanga like maybe partner una date ako after pesa ama ako after sex ama ako after just for fame, juu unaweza kuwa una date celebrity na unamcheat but unataka hiyo kuwa famous. So mi naona loyalty test inasaidia ujue mtu mapema. Hizi vitu mnasikianga like mtu anauawa, like si mnasikianga kuna dem ameuawa juu ya relationship.
Yeah.
So at least better ujue mapema partner wako mwachane rather than mudate waste dem na do ama chali, ifika point fulani unakuja kuget amekuwastia time yako. Pia inasaidia kureduce vitu kaa hizo. Like ni risky, so ni better pia kufanyiwa loyalty test tujue mtu wako mapema.
So unaweza advise nini watu huko nje wenye wana date?
Mtu una date, kama una approach dem, unafaa kuwa specific unataka nini kwa hiyo relationship. Like msikuwe into a relationship mwingine anafikiria hii ni husband ama wife material thing naenda kuhappen. So unafaa kumwambia like tunafaa kudate, like tuna date but usiweke hizo hopes like tutakuwa na family. At least ndo mtu ajue tuko tu, by the way tuko for fun. Ama kama uko serious, kuwa loyal tu na partner wako, faithful na mfocus tu na kitu na make it better. Nafaa kuambianga mtu ndo asikuwe na hopes na wewe umwastie time. Najua mtu atakuwa na depression mbaya sana. So ni mbaya. Na pia usiweke roho yako yote kwa relationship, especially at this time ya campus life ama this age. Nakuanga ngumu, like mnachezeana tu, so si wote, kuna wenye wako perfect na kuna tuna hii stuff na mapanya na paka ni mingi.
So advice yako inaweza kuwa nini kwa wenye wanafanya loyalty test? Kwa sababu tunaona ndoa nyingi zinavunjika like 90%.
Advice yangu wenye wanafanya loyalty test inasaidia na vitu zingine wanafaa kuificha. Juu watu wanaanza kuanikana hadi inakuwa mbaya. Juu hadi unaweza pata, for example naweza nitumia mi ni mtu like mmekuja mkanifanyia loyalty test, mkasikia like maybe tuna fuckingi stuff and blah blah. Okay, najua pia hiyo kitu ukikujanga like shule, watu wakikuona, kuna venye tu utafeel like watu tu watakuwa na kusengenya, so wanafaa vitu zingine waeke chini ya maji, na hiyo kufight watu wasiumizane, na wa make sure our couples after hapo wanaendelea aje, juu unajua unaweza fika kwa nyumba mnaweza kupigana tena ama mnaumizana, so vitu mingi ziko hivyo.
Kama hii unaona tu after sasa kuona maybe juicy, hii inaitwa juicy text. Unaona tu hapo ndipo mpaka wanaonyesha kamera.
Aya, wasikuwa wanaonyeshana vitu zingine, like privacy ya mtu pia ni important, wasianike mtu sana to the point like we tu ukipita tu hapo kila mtu anakuona kwa barabara asha kukujua we ni nani. So maybe hadi unaweza pata dem alikuwa analala na machali wengi, itamuaffect juu maybe next chali anamtaka ako tu hapo tu after sex, juu alijua tu alishaanikwa huyu dem ni wa kukulwa na unaenda. So at least wa hide kiasi, wasi expose too much.
Unajua sasa hivi wanasema ni sanitizing the streets, lazima zikuwe safi, so lazima waingie deep, wajue kila kitu.
Hadi privacy ya mtu pia ni kitu, wewe unaweza jianika everything. Like unaweza toka hapo nje uanze kusema leo ni tulinyandwana jana na udem plot ijue. Sasa kuna vitu chini ya maji, so usiko wanaanika everything. Kuna vitu na wanasemanga pia sex ni kitu sacred, ilipeanwa na God kwa couples wa enjoy, na si kitu like tu ya kwenda kusema sema hapo public. Inafaa kuwa kitu sacred, something good enjoyed by two people. Hivyo.
Hey, mmesikia hilo. Tunapoendelea, don't forget to subscribe to this channel, like, share and click the notification bell ndio uweze kupata every video we upload. Tumeweza kusikia kwamba it's a good idea ama na pia amesema ni bad idea. So ni sisi sasa kama Wakenya tujue venye tutaichukulia. Juu on the other side kuna positive side na kuna negative side.
Negative side.
So tunapoendelea, please don't forget to subscribe. Ama waambie wa subscribe.
Inaitwa
Eh? Ahadi Show.
Ahadi Show, wasee mtokelezee.
Waambie wa subscribe, waambie wa subscribe.
Msubscribe na mlike na mcomment. Na pia idea zenyu mnaweza peana hapo kwa comments, wajue ni nini inaendelea. Kama unaona kama ni poa ama mbaya, na kama privacy ya mtu ikuwe exposed mnaweza sema, ama ikuwe at least si too much.
Maybe unaweza advise nini watu wenye maybe hawataki kuchukuliwa maoni ama wanaona kama ni kitu mbaya yenye unaweza advise nini?
Okay, I personally, mi sahii umenipata like sahii niko tu na furaha, mood zangu ziko poa, maybe niko na stress ya pesa ama stress ya anything else, but sasa ukikuja kuniletea ya relationship, mi kuhandle ni very hard. So wacha tu nikuwe innocent, nisijue like, but wacha tu nikuwe innocent.
Sasa na hawa watu wenye maybe tunataka maoni yao, maybe unaweza advise nini watu wenye wako shule, maybe watu wenye tunataka maoni yao. Unajua saa wengi wana tense, maybe unaweza waambia aje watu wenye wana tense?
Maoni about relationship ama loyalty Okay,
Sasa venye tunafanya. Oh, unaweza ambia nini watu wenye wana tense, maybe tuna kuapproach, hutaki, maybe na tense.
kila hii okay, kila mtu si like kuna watu wanakwanga tu silent but wako na comments, but wanaweza tu ongea ku advise marafiki zao kwa kitu wanaona their way, but hakuna like wanasemanga in philosophy like kama inakwanga aje, like hakuna answer wrong. Kila mtu answer yake ni right. So mi naweza sema yangu, useme yako ni different, but your answer ni right, yeah.
Bora ni maoni yako sasa.
Bora ni maoni yako. So hakuna, yeah, support.
Na uweze kusupport. So maybe unaweza advise nini juu tunaona mara mingi wenye wanafanyiwa loyalty test ni mastude. Wanaenda JKUAT, wanaenda MMU, hizo university wanakuja Kiriri, hata kuna time walikuwa hapa tu Kiriri, si ndio? So maybe unaweza advise nini ma student wenye wanasoma, wenye wanajoin campus?
Student wana join campus freshers.
Hao sasa wenye wana nini?
Ujue purpose ilikuleta shuleni nini, ukuje usome, ufind your way, na pia hapa utapata maybe unapata your soulmate, so huwezi jua, na kuna mwingine utapata after graduation, but jua tu what you came from, yani like ulikuja kutafuta nini. Kama ni kusoma ukuja usome.
So asante sana kwa maoni yako, tunashukuru kwa vile umeweza kutuelezea venye unaonelea hili jambo, na maybe unaweza sema maoni yako ya mwisho ama venye maoni yako ya mwisho yenye ungependa maybe kuambia Wakenya huko nje.
Kwa wenye tuna believe love ni scam, to stay hapo, yani team single. Kwa wenye mko in relationship, wazee, mi nawatakia like all the best, msicheat partners wenyu, na except ulichitiwa na ufocus na vitu ingine new na ulearn from those mistakes.
Sasa mtazamaji, na pale YouTube Ahadi Show, subscribe, like, share niweze kufikia watu wengi.